Kwa majina naitwa Mhandisi Makongoro Julius Mwesa, ni mhandisi wa daraja katika huu mradi wa daraja la Losinyai. Kama tunavyokumbuka, mnamo mwaka 2023 ilinyesha mvua ya El Nino ambapo ileta maafa kwenye hili daraja ambalo lilikuwepo hapa, kusababisha maji kutokupita kwenye mkondo uliokusudiwa. Serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ilipambana kutafuta ufadhili kupitia World Bank katika miradi ya SEKI. Daraja hili la Losinyai ambalo lina urefu wa mita 82.4 na upana wa mita 11.224 linatekelezwa na mkandarasi wa ndani anayeitwa Rocktronic ambaye ni class 1, na hatua ilipofikia hili daraja ni hatua ya kumwaga deki ambapo ni mpaka sasa hivi maendeleo yake ni 75%, na mradi huu mpaka sasa umetimiza miezi 10 ambapo uliplaniwa utumie miezi 12, yani mwaka mmoja. Mpaka sasa tuko 75% ya mradi, na mradi tunategemea utaisha mwezi wa 12 mnamo tarehe 30 mwaka huu. Mradi huu una manufaa kwa jamii kiuchumi, maana yake mradi huu ni daraja ambalo linaunganisha kati ya mkoa wa Manyara ambapo ni wilaya ya Simanjiro na Arusha mjini. Hapa mazao mengi yanakatiza, mifugo na watu kwenda kupata huduma mbalimbali upande wa Arusha au upande wa Manyara. Hapa yanakatiza mazao mbalimbali ikiwemo mahindi, maharage, alizeti ambapo yanatoka upande wa wilaya ya Simanjiro na Kiteto na pia hata mkoa wa jirani Dodoma kwenda Arusha. Pia mradi huu umeajiri ajira mbili ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi. Ajira ambazo ni rasmi zimeajiri vijana takribani 60, ambapo katika hao 60, 50 ni wa kiume na 10 ni jinsia ya kike. Na pia katika ajira ambazo sio rasmi kuna huduma hapa za chakula ambapo kina mama wamejiajiri kupitia kuuza chakula, yani mamalishe.
Kwa majina naitwa Mhandisi David Sanagala, natokea kampuni ya Rocktronic Limited ambayo ni kampuni ya wazawa ya hapa nchini ambayo makao makuu yake iko Moshi, Kilimanjaro. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuamini wakandarasi wazawa, kutupatia kazi kubwa kama hii ambayo mpaka sasa tumefikia 75% ya kazi yote, na zaidi tukitekeleza kazi kwa kufuata maelekezo yaliyoko kwenye mkataba, ambapo tukizingatia ubora wa kazi, muda, lakini pia kustiki kwenye bajeti iliyopangwa. Tumeweza kunufaika na mradi huu kwa kupata ajira ambazo zinatusaidia sisi direct pamoja na familia zetu pamoja na watu wote tunaofanya kazi kwenye mradi huu hapa. Kwa hiyo tunaomba kama serikali yetu jinsi ilivyotuamini kwa kutekeleza hii miradi kwa sasa hivi, pia iendelee kutuamini the same kwenye miradi mingine inayokuja, ili kusudi zaidi tuweze kuongeza ujuzi, lakini pia uweze kutunyanyua kwenye vipato vya kawaida pamoja na familia.
Niwaombe jamii ambayo inazunguka huu mradi wautunze, maana una manufaa kwao na kwa jamii ya Tanzania kiujumla.